Matokeo chanya ya majadiliano haya yatawezesha consortium kukabidhi kwa serikali miundombinu ya mkongo wa mawasiliano wenye urefu wa takribani kilomita 3,000. Ndugu zangu, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, imeendelea kusimamia sekta ya mawasiliano na TEHAMA nchini na kuhakikisha mawasiliano yanawafikia Watanzania wote, ikiwa ni mkakati wa serikali kuhakikisha wananchi wote wanapata mawasiliano ili kuleta maendeleo nchini. Kwa kutambua umuhimu wa TEHAMA, serikali imeendelea kuweka mazingira wezeshi kwa watoa huduma na wawekezaji kujenga miundombinu ya mawasiliano nchini kote. Na nimesimama hapa kuhakikishia tutaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha. Na mnakumbuka hivi karibuni tulishuhudia utiaji saini wa mradi wa kujenga minara mipya 758 ili kuongeza na kupanua wigo wa mawasiliano, yani coverage, ambayo itawafaidisha zaidi Watanzania milioni 8 kote nchini. Pia serikali, mtakumbuka, imepunguza gharama za kuweka miundombinu ya mkongo kutoka dola za Marekani 1,000 hadi dola 100 ili kuhakikisha ufikishaji wa mawasiliano bora kwa wananchi. Lakini vile vile serikali imeongeza uwezo wa mkongo wa taifa kutoka kwenye uwezo wa 200 gigabytes per second hadi kufikia 800 gigabytes per second, na inaendelea na upanuzi huo hadi kufikia kiwango cha 2000 gigabytes per second ambazo ni sawa na terabytes 2 per second. Pia serikali inaendelea na ujenzi wa mkongo wa taifa ambao unatarajia kufikia wilaya 99 kati ya wilaya 139 ifikapo mwezi Machi mwakani. Lengo ni kufikia wilaya zote 139 ifikapo mwishoni mwa mwaka kesho.